Ambao umeitishwa tena kwa dharura unalenga kuangalia upana wa changamoto ambazo hadi sasa hivi ukanda wetu unakutana nazo, lakini sio kipekee, kwa sababu changamoto hizi ni za kidunia. Na niwapitishe tu kwa ufupi kwamba kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani hadi sasa hivi, kwa maana ya tarehe 5 mwezi wa 4 jana, ripoti namba 76 ya tarehe 5 mwaka 2020 inasema ifuatavyo kuhusu takwimu za maambukizi, kwamba idadi ya visa duniani ni 1,133,758, ambapo visa vipya kwa masaa 24 yaliyopita ni 82,061, huku jumla ya idadi ya vifo ikiwa 62,784. Hivyo ni vifo sawa na 5,798 katika masaa 24 peke yake. Kwa Afrika, kwa nchi 51, visa tulivyo navyo ni 9,198 na vifo 414. Idadi ya visa katika ukanda wa SADC kwa nchi 14 isipokuwa nchi za Komoro na Lesotho ni 2,127 na vifo ni 38. Bila shaka hizo zote ni takwimu ambazo ni kubwa mno na zinahitaji sote tuendelee kuchukua hatua za pamoja. Ninapenda pia kuchukua fursa hii kuipongeza Secretariat ikiongozwa na Dr. Stergomena Lawrence Tax kwa namna ambavyo wameendelea kuturatibu ili tuweze kusimama kwa pamoja kama ukanda kwenye kukabiliana na changamoto zinazoendelea tunapolikabili tatizo kubwa hili la ugonjwa wa virusi vya corona namba 19.